Lakini usikate tamaa.
But do not despair.
Kwa hivyo tukaenda kumwomba Mungu wetu, tuwaombeeni walioleta barua zao,
So as we go to pray unto our God, let's pray for those who have brought their prayer requests.
Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill unto them their heart desires.
Wameleta barua zao wakiwa na imani kwamba wandugu wakiomba Bwana atafanya.
They have brought their requests having faith that when brethren prays unto God, God will do.
Wametuamini sisi, nasi tuwaombee kwa upendo wote na kwa imani, Mungu awatimizie kila mmoja haja ya moyo wake sawa sawa na imani yake kwa Mungu wetu,
They have believed us. So let's pray for them with love. And by faith, God to grant them everyone's heart desire according to their faith in our God.
maana wamemwamini yeye.
Because they have believed him.
Matatizo walionayo, ni dhiki walizonazo, ni kuudhiwa waliko nako, Mungu awaokoe nako.
The problems they have, the complications they have, the persecutions they have, God to save them from it.
Na kila ambaye amezongwa na dhiki
And everyone who's distressed or by any problem
au na tatizo limempita kimo na amemkabidhi Mungu wetu, Bwana afanye mlango wa kumwokoa.
that is overwhelming him, and he has committed it unto the Lord, God to make a way.
Wako humu wengi humu, wana matatizo,
There are many here. They have problems.
wana mambo magumu yamewalemea,
They have hardships, things burdening them, and they're just quiet, hoping in him.
na wametulia wakimtumaini yeye. Haleluya!
Hallelujah.
Wakijua ya kwamba ndio mimi nimetaka niokoke na dhiki hii, lakini kutaka kwangu si kitu, Bwana asipotaka.
Knowing that I have wanted to come out of this problem, but my wanting is nothing if the Lord does not want.
Kila ambaye ana dhiki, amezongwa na jambo gumu,
Everyone who has tribulation, he is burdened by difficulties.
haleluya, na amemtumaini Mungu wetu,
Hallelujah. And he has hoped in our God.
amemkabidhi yeye, amemwekea yeye tumaini, Mungu afanye mlango wa kutokezea.
He has committed it unto him. He has put his hope in him. The Lord to make a door out.
Haleluya! Popote pale alipo, iwe ni katikati yetu, iwe yuko Ulaya, lakini hilo jambo gumu hilo ambalo limemzonga, tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wetu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi.
Hallelujah. Wherever he is, be it in our midst, or maybe he be abroad, but that hardship, hard thing burdening him, and his hope is in the Lord our God, of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder father.
Tumaini lake liko kwa Bwana Mungu wetu huyo.
His hope is in our Lord.
Jambo hilo gumu haoni njia nyingine, hana tegemeo lingine, amemtegemea yeye, amekubali ni fedheha gani, kama Mungu ametaka ije kwangu, amemwamini yeye amuokoe.
That hard thing, he does not see any other way. He has no other trust. He has trusted in him. He has accepted whatever disgrace it is. If God has wanted this to come upon me, he has believed in him to save him.
Tatizo hilo Bwana Mungu wetu afanye mlango wa kutokezea, afanye mlango wa kumtokezea, maana yeye ni Mungu wa njia nyingi, ana njia nyingi za kuokoa mtu.
That problem, the Lord our God, to make a way out. To make a way out. Because he's a God of many ways. Has many ways to save.
Haleluya!
Hallelujah.
Anangoja mtu amefika mwisho na kuona umemtumaini yeye na umekubali fedheha, umekubali dhiki, wasema hata kama kataka na Mungu hajataka, ni mimi ni nani?
He waits for someone who has gotten to the end and to see you hoping in him, and you've accepted the disgrace, you've accepted the tribulation. You say, even if I wanted, God has not wanted, who am I?
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save me.
Yule ambaye amemtumaini Mungu na ana jambo gumu maishani mwake na amemtumaini yeye, amesarenda mbele za Mungu, anamngoja yeye, amemtumaini yeye, Bwana afanye mlango, afanye mlango.
Who has hoped in the Lord and has something difficult in his life, and he has hoped in him. He has surrendered before God. He's waiting on him. He has hoped in him. The Lord to make a door out.
Anasema Mungu wetu siku moja kwake ni siku elfu, na siku elfu kwake ni kama siku moja.
Our God says, a day to him is like 1,000 days, and 1,000 days is like one day.
Haleluya!
Hallelujah.
Na atafanya
And he will do that.
kwako, kwangu, kwa kila yoyote aaminie Mungu, kwa lolote gumu ambalo limekuzonga.
To you, to me, and everyone else, in every hardship you are having.
Yaweza kuwa ni Mungu anakuokoa.
It might be God saving you.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Na kama ni Mungu atakuokoa, ni Mungu anakuokoa, basi ana njia ya kukuokoa yeye.
And if it's God saving you, and it's God saving you, then he has a way to save you.
Pengine wewe umetaka uwe na kitu hicho, na kumbe Mungu anaona kesho kutakuletea madhara kesho.
Maybe you've wanted to have that thing, yet God sees that this thing will bring you destructions tomorrow.
Mungu atakuokoa na kesho atakupa kingine kizuri ukimtumaini yeye.
God will save you. And tomorrow he will give you a better thing when you hope in him.
Tuombe Mungu.
Let's pray unto God.
Wako watu wana matatizo humu
There are people who have problems here,
na wamemtumaini Mungu.
and they have hoped in God.
Na sisi tukiomba hapa, Bwana atafanya mlango popote pale duniani penye atumainie Mungu.
And when we pray here, the Lord will make a door wherever in the world, in everyone who hopes in God.
Ile haja yako gumu umeingoja siku nyingi, Mungu akuokoe, na hujakuwa na mawazo mengine na njia nyingine, bado umemwekea yeye tumaini, hujakata tamaa.
Your request, you've waited for long, God to save you, and you've not had any other ways and thoughts, you are still putting your hope in him. You've not despaired.
Mungu atafanya mlango.
God off will make a way.
Tumuombeni tena Bwana Mungu wetu, ombi hatuliachi hilo, kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nayo.
Let's pray unto him. Again, the Lord our God, the prayer we do not forsake, everything not good, our God to save us from it.
Kila jambo lisilo la kufaa katikati yetu, lisilo la kufaa, lisilo la kufaa, Bwana atuponye nalo
Everything not good in our midst. Anything not good. Anything not good. God to save us from it.
ndani ya kanisa lake,
In his church,
katika taifa zote, kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nalo,
in all the nations, everything not good, God to save us from it.
ambalo si la amani pa mwanadamu,
Something that does not give peace to man.
ni mijini, ni barabarani, ni katika taifa zote, ndani ya kanisa lake, Bwana atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
In the homes, on the roads, in the nation, all nations, inside his church, God to save us from everything not good.
Na Mungu wetu atafanya.
And our God will do that.
Haleluya.
Hallelujah. He will do that.
Atafanya. Mnaamini atafanya?
Do you believe he will?
Atafanya, na amefanya kwa imani.
He will do. And he has done by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile dhiki imekutia shaka, lakini anasema usikate tamaa.
That tribulation that is making you doubt, but he says, do not despair.
Bwana atafanya mlango na ataponya, atatia amani kwa jina lake tukufu.
The Lord will make a way, and he will heal and instill peace in his name.
Na Yesu alikuja kutia amani, si kuhuzunisha,
And Jesus came to instill peace, not to make people sorrowful, to those who hope in him.
kwa wanaomtumaini. Na kama una lako kuliandikia barua, ni mtu wako, litie hapo ndani.
And if you have your own issue, you do not write a prayer request, maybe your person, include it there.
Ni wokovu wa mwanao, ni wokovu wa mtu wako, litie hapo ndani.
The salvation for your child, or the salvation of your close person to you, include it in.
Unapookoa ndugu hao, usimsahau ndugu yule na mwana yule na jirani yule.
When you save this brethren, do not forget that brother and that child and that neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wetu atafanya.
The Lord our God will do.